Ndugu wa Tanzania, nimeona nichukue fursa hii kujibu hoja za Lissu katika mdahalo aliofanya na waandishi wa habari ambazo kiukweli hazina mashiko. Nimefuatilia mdahalo aliofanya Lissu na waandishi wa habari jijini Mwanza. Hakika hoja alizozitoa Lissu katika mdahalo huo zimepwaya na hazina mashiko na ni mwendelezo wa siasa zake za upotoshaji, na amehamia kwa waandishi wa habari baada ya kufanya upotoshaji na uongo kwenye majukwaa ya kampeni. Katika mdahalo huo, Lissu amedai kuwa serikali imewahamisha baadhi ya viongozi wa jeshi la polisi ambao walisimamia weledi katika mikutano yake, ambao amewataja kuwa ni mkuu wa polisi wilaya ya mkoa wa Geita na mkuu wa polisi mkoa wa Songwe. Huu ni upotoshwaji na uongo uliokithiri, kwani jeshi la polisi lina utaratibu wa kuwabadilisha vituo vya kazi ya askari kila baada ya kipindi fulani kwa mujibu wa sheria. Hivyo Lissu kutoa madai hayo inadhihirisha kuwa hana hoja za msingi kama mgombea urais, bali anataka kuingilia utendaji wa jeshi la polisi kwa maslahi yake binafsi. Hoja ya Lissu kuwa idadi kubwa ya watu wanaojitokeza katika mikutano yake ya kampeni ni ishara ya nguvu walionayo kama mgombea wa urais. Ukweli ni kwamba nguvu ya mgombea itajulikana baada ya tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Hivyo Lissu hapaswi kujifariji kwa umati wa watu katika mikutano yake. Kwenye mikutano ya kisiasa, sio wote waliojitokeza ni wafuasi wa Chadema, wengine ni wafuasi wa vyama vingine vya siasa, wanakuja tu kusikiliza sera za wagombea. Pia sio wote wapiga kura, kwa kuwa kati yao wapo ambao hawajajiandikisha katika daftari la wapiga kura. Lissu amedai kuwa Tanzania inahitaji uhusiano mzuri na mataifa ya nje. Swali la kujiuliza hapa ni kwamba Lissu anataka uhusiano wa namna gani? Kwa sababu serikali ya awamu ya tano katika miaka mitano 2015 hadi 2020 imekuwa na uhusiano mzuri na mataifa ya nje ambao upo wazi kabisa. Hapa naelezea machache ambayo ni serikali imefungua balozi mpya 8: Algeria, Cuba, Israel, Korea, Qatar, Namibia, Sudani, Uturuki. Pia nchi mbili, Ethiopia na Poland, zimefungua balozi zao hapa nchini. Biashara ya Tanzania katika nchi za nje imeongezeka kutoka shilingi trilioni 11.5 mwaka 2014-15 hadi kufikia shilingi trilioni 16.6 mwaka 2018-19. Serikali imeendelea kushirikiana katika shughuli mbalimbali za kimataifa ikiwemo ulinzi wa amani, ambapo kwa sasa tuna askari wapatao 2303 katika nchi za DRC, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Lebanon, Sudani na Sudani ya Kusini. Tanzania iliaminiwa kuongoza jumuiya mbili za kikanda, Jumuiya ya Afrika Mashariki kuanzia 2016 hadi 2017 na Jumuiya ya SADC kuanzia Agosti 2019 hadi mwezi Agosti 2020 yenye jumla ya nchi 16. Biashara ya Tanzania katika nchi za nje imeongezeka kutoka shilingi trilioni 11.5 mwaka 2014-15 hadi kufikia shilingi trilioni 16.6 2018-19. Lissu hatakiwi kuchachawa kusikia kuwa mataifa ya magharibi yanaitwa mabeberu. Mataifa yanayoitwa mabeberu ni yale ambayo yana malengo ya kunyonya rasilimali za nchi za Afrika kwa mikataba ya uwekezaji isiyo rafiki. Hata hivyo, serikali inashirikiana vema na mataifa ya magharibi kwa kuhakikisha mikataba ya uwekezaji, mikopo na misaada inakuwa rafiki na inanufaisha pande zote mbili, inakuwa ni win-win situation. Hoja ya Lissu kudai kuwa serikali ya awamu ya tano imewaua zaidi ya watu 400 eneo la Rufiji inapaswa kuambatana na ushahidi. Lissu atupe ushahidi dhidi ya tuhuma hizo, la sivyo hoja hiyo ni upotoshaji ambao wanaotumia ili kuchafua serikali. Lissu anaposema kuwa serikali atakayoongoza italipa fidia kwa wananchi waliobomolewa nyumba, anamaanisha nini? Atawalipa katika misingi gani? Kwani serikali ya awamu ya tano imelipa fidia wananchi wote ambao walistahili kulipwa kwa mujibu wa sheria kutokana na ujenzi wa miundombinu kuwaingilia katika maeneo yao. Pia serikali haijawalipa fidia kwa mujibu wa sheria wale ambao walijenga nyumba zao katika hifadhi za barabara. Swali la kujiuliza ni Lissu atawalipa fidia watu ambao wamevunja sheria za ardhi kwa makusudi? Akifanya hivyo, basi hiyo serikali itakuwa ya ajabu sana, kwa kuwa hakuna nchi inayofanya hivyo vitu vya namna hiyo kabisa duniani.
Tanzania tuna uhuru mkubwa wa vyombo vya habari na uhuru mkubwa wa wananchi kujieleza. Hivyo sheria zipo ili kuhakikisha kuwa uhuru unafanyika pasipo kuvunja sheria za nchi, ambapo wananchi wana uhuru wa kuhoji na kukosoa. Sasa Lissu anataka uhuru gani zaidi ya huo? Kwani mpaka sasa katika kampeni zake anatoa hoja zake pasipo kuzuiliwa na serikali. Si angekuwa anazuiliwa? Haya, Lissu ameahidi kuwa akiwa rais atavunja idara ya habari maelezo kwa sababu tu inadhibiti waandishi wa habari. Ahadi hii haina mashiko, kwani idara ya habari maelezo ipo kwa mujibu wa sheria ili kuhakikisha kuwa waandishi wa habari wanatoa taarifa kwa kuzingatia weledi na taaluma ya uandishi wa habari, ili wananchi waweze kupata taarifa zenye uhakika juu ya serikali na masuala mengine ambayo yanagusa maslahi mapana ya nchi yetu. Hoja za Lissu ni za kupuuzwa, hazina mashiko kwa maendeleo ya taifa letu.